随便你。
哎，怎么不见了？我明明放书包。
Basi Chu Jinshu alianza kutafuta zile pesa akawa hazioni. Tafuta kwenye dawati hazipo. Akaanza kujiuliza nini kimetokea.
什么？全班同学的
Wanafunzi wengine wakaanza kusogea kwenye lile dawati lake.
钱包里了。
Mpaka rafiki yake akamwambia, au pengine labda umezisahau kwenye pochi yako. Akasema hapana, pesa zilikuwepo.
对，805，还有之前费都在里面。
Sasa inakuwa vipi zimepotea? Mimi pesa zote nimekusanya nilikuwa nazo.
全班同
Na nikaribia kama shilingi 10,000 hivi.
们，大家来
Jamani, ina maana nyinyi hamjaona hizo pesa?
弄丢了。
明明早
Sasa inakuwa vipi hizo pesa zipotee wakati ulikuwepo peke yako kwenye dawati hapo?
你是生活委员，
Wewe ndo muhusika uliyechangisha. Itakuwa vipi usipoteze?
我放心把班费交给你。
Ni nani tena atakaye kuamini wewe kuchangisha fedha hapa darasani?
这不是徐静书的错，
Au labda basi sio makosa yake jamani. Labda ni mtu mwingine ameiba, mbona mnamlaumu?
找不到了，我了吧。
Kama sintoweza kuzipata, haina shida, nitatafuta namna ya kuzilipa.
放学之前，老师呢？
Hatutaki kujua hizo pesa zinatakiwa zikabidhiwe leo. Huo ni uzembe wako. Maskini ya Mungu. Basi Chi Jinshu alihangaika sana kuanza kuzitafuta. Pana mwanafunzi mmoja alikuwa ametulia tu, yaonesha ni kama anajua kinachoendelea. Basi amepekua kwenye begi lake, lakini hakuna kitu. Katikati ya madaftari hakuna kitu. Kama kawaida, vipindi vikawa vinaendelea. Pembeni yake ni Chu Yoning, kijana ambaye ni mgeni pale shuleni. Sasa wakati wa masomo Chu Jinshu ana mawazo sana. Anasema zile pesa zimepotea vipi? Mwenzie akamwambia, oya, nimesikia umepoteza hela wewe.
别烦我，
Wewe achana na mimi huko.
不识好歹。
Mimi najaribu tu kukusaidia, unanijibu vibaya. Binti akamwambia, mimi nitajuaje labda pengine wamechukua wamezitumia huko.
都认为班
不会的，
Hapana, hawezi kufanya hivyo.
我不是那种人。
Naamini pia hata hivyo wewe si mtu mbaya.
凭什么？
Wewe kwa nini unaniamini kiasi hicho? Jamaa yuko pembeni pale akamwambia, mimi najua.
你把银行卡递给我的时候，我就
Mara ya mwisho ulinipatia mpaka kadi yako ya benki, unafikiri nimesahau?
可是你一个人相信我又
Lakini hiyo sio kusema kwamba eti ndio kigezo.
错我，
Haina shida, nitalipa tu pesa zao.
你信不信？
Mimi na njia ya kuzipata hizo pesa.
帮你把这笔钱。
Wewe tulia tu. Basi binti akamwambia, una uhakika?
真的
Wewe una uhakika? Akamwambia ndio. Kwanza cha kwanza nahitaji kujua hizo pesa zilipotea lini?
那笔钱
Ni leo au?
对，早上我见
Anasema ndio. Zilikuwa hapa hapa katika dawati.
钱还在家。
Leo asubuhi zilikuwa kwenye dawati hapa. Mwamba ana akili sana. Basi akatafuta namna jinsi gani watakavyoziweza kuzipata zile pesa. Haya, inafika tena mida ya break.
啊，干嘛去？
我去找老马说明一下情况。
你找老师干嘛呀？
Na ni kwa nini ufanye hivyo?
一 折腾就
Kama sitaweza kuzipata mpaka mwisho, basi unajua tusipozipata hizo pesa kweli watu hawatakuamini tena kuhusiana na swala lao la pesa.
多了，以后
Kwa hiyo wewe umepanga nini sasa?
这样，
Sikiliza nikupe mchongo.
当天的行动
Hebu jaribu kufikiria sehemu zote ulizoenda leo.
好 好找一找。
Labda pengine ulipokuwa nje Baishi alikuja kuchukua labda kusearch hapa au tuulize kila mtu basi. Wakakubaliana sawa sawa. Baishi, hebu tutoke nje. Basi wakatoka nje.
是班费还在报。
Akasema hizo pesa zitapotea vipi? Mwanafunzi alibaki mwenyewe pale darasani.
所
Alianza kusoma movement za wanafunzi wanaoingia na kutoka.
开操场回到班
Sema kwamba yani inawezekanaje
级。
hizo pesa zikapotea tu kirahisi.
那是
Hivi Mr. Ma ataelewa kweli?
反正又
Unajua sio makosa yako hizo pesa kupotea. Wakati huo basi Chu Yoning alikuwa bado yuko hapo darasani, hajatoka break.
哦，
Hebu niambie. Basi maskini akawa amekosa raha. Yaonesha mwalimu naye kule amekasirika. Ni kama vile yale mambo ya kwamba unaenda kuchangisha fedha fulani darasani, wewe ndio unaaminika kwamba utazihifadhi zile pesa, mara zimepotea. Teacher anazitaka wewe huna.
我们来讲。
Haya jamani, leo tutaenda kujifunza somo jingine. Somo la historia leo. Chang Jingju. Wengi pengine mmewahi kusikia kuhusiana na hiki kitu.
是李白的名篇。
Haya ni mambo ambayo lazima tuwafundishe nyinyi wanafunzi.
在长安啊，
Mtu huyo alitoka kusafiri mbali,
理想幻灭，
akiwa hajui wapi anakoelekea.
陈勋呐。
Sasa masomo yanaendelea, lakini Chu Yuning kila anapomwangalia Xu Jingshu anamuona kabisa ana mawazo mengi sana. Basi pale darasani ratiba zinaendelea kama kawaida.
请进。
Ingia.
老师你好，
Mwalimu, habari za asubuhi.
我们 班资料费能不能明天再交啊？
Nikusaidie nini? Je, kesho naweza nikaleta zile pesa ambazo nimezikusanya kuanzia class 1 mpaka grade 11 eh?
高二，你们班的班费不是已经交了吗？
Nafikiri. Aha. Nafikiri kuna pesa hizo mbona nishazipewa, kuna kijana amezileta hapa.
可以啊，放这儿吧。
Wakati huo kumbe jamaa alizipelekaga zile pesa, lakini ni kusema ni kama atakuwa ametoa za kwake.
嗯，怎么了？
Jamaa alipeleka pesa kumuondoa binti katika mambo mengi, katika mawazo.
挺安全的。
Basi alipeleka akalipa kwa kadi. Sasa unaona Chu Jingshu halikuwa ajui chochote.
老师再见。
Basi aliondoka upesi sana akakimbia.
生真的是
Hawa watoto wa siku hizi bwana. Basi ilibidi aende akamchukue jamaa, kamvuta kwanza chini.
你找到了？
Wewe ulizipata kitu gani?
啊？
班费你找？
Si hela iliyopotea?
学生处老师说，
Nimesikia kama pesa zimepelekwa na ni wewe umepeleka.
还没那么快。
Hapana, pesa bado sijaipokea. Bado sijaipata.
那班费
Kwa hiyo kumbe umetoa pesa zako mfukoni.
钱我会找回。
Basi nisamee jamani, nitakulipa.
不必了，人我已经大概锁定了，
Wala hata usijali. Mimi najua kuna mtu mmoja anahusika, lakini tunahitaji
就差证据了。
费是被人偷
ushahidi. Una maana kwamba kuna mtu atakuwa ameiba eh?
有点脑子好不好？
Wewe naye tumia akili zako.
班费的带
Si lazima tu zitakuwa zimeibiwa. Sasa zingekuwa zijaibiwa, si zingekuwepo?
走吗？
Pesa itapoteaje tu?
时 候被人拿走的。
Hasa ni nani atakayekuwa amechukua?
我的座位。
Mimi sijaona mtu yoyote aliyesogelea karibu dawati langu. Au basi itakuwa hamna mtu aliyejua eh? Sikiliza nikwambie, wakati wa kipindi cha historia
班里是没有人的。
yaonesha hakuna watu wengi wanakuwaga wako darasani. Sasa mimi kuna mtu mmoja namfikiria, namshuku.
一会儿放学的时候，
Baada ya masomo unifuate.
你
Nafikiri Chen Yin atakuwa anahusika.
你说班费
Kwamba unasema yeye ndo ameiba. Basi akaogopa sana.
体育课的时候，只有他。
Yeye ndio mtu pekee ambaye wakati sisi tupo nje, yeye ndo atakayekuwa alikuwa amehusika. Haya, unaona bwana.
能行吗？
Una uhakika lakini kuhusiana na hiyo?
怎么？啊，拜拜。拜。
Kama walivyokubaliana baada ya muda wa masomo.
有人说你体育课上回了趟教室。
Nimesikia kwamba ulirudi darasani baada ya muda wa michezo. Ulikuwa unamaanisha nini kwani? Hebu nipishe nipite huko.
有同学，
Kuna mtu amenipatia hii. Hii ni kwa ajili ya CCTV. Kila kitu kiko hapa.
我是离开了一下。
Mimi nilipotoka uwanjani, kuna mtu alinipigia simu. Sijui ni nani hata.
没有 人知道钱在。
Sikia nikwambie, zile pesa hazijapotea hivi hivi, ni wewe umechukua.
你是 能力好放到，
Hiyo pesa iko wapi? Wewe ndo umetia mkono wako kwenye hizo pesa.
那你什么意思啊？
Wewe unaniambia kitu gani wewe?
钱是吗？
Kwamba mimi ndo nimeiba?
你血口喷人！
Yaani umeamua kunichafua jina langu kirahisi tu.
确凿的证据，
Unajua sisi tuna ushahidi kuhusiana na hilo eh?
你 考虑才不告诉
Bado hatujamwambia mwalimu kwa sababu tuna wasiwasi kwamba tutakuharibia. Katoa jicho huyo.
不是我，
Hapana, sio mimi. Wang Fang ndo ambaye ameiba.
我们
Mimi ameniambia tu nimfichie.
他动过。
Alafu hiyo pesa bado ipo hata hatujaitumia.
你快告诉
Jingshu, naomba usije ukaenda kunisemea kwa mwalimu.
你为了讨好，
Kama basi ikiwa unataka iwe hivyo.
你这
Kwanza kwa nini unifanyie hivyo? Unajua ni upumbavu sana umenifanyia wewe.
我
Sasa mimi ningefanyaje jamani eh?
他学习成绩好，
Yaani ndo alikuwa anafanya mambo yote haya, mimi hata sijui nifanyeje.
他虽然每天只是我跑
Siku ile kweli ndo amefanya mpaka mimi nikachukua hizo hela.
没有啊。
Nilikuwa nataka vitumbua.
你家世好，
Kusema kweli mimi sitaongea chochote, naombeni mnisamee.
跟你做朋友，
Unajua kila mtu anataka maisha mazuri, na mimi sina maisha mazuri.
还有白戏，
Si unajua tena nikikuona wewe na Baishi mnavyokuwa mnapata maisha
你懂的，我不会。
每个人都要为自己做。
mazuri. Sikia nikwambie, wewe lazima uwajibike kwa kile ulichokifanya.
你说，
Alilia. Jingshu nisamee.
被他们知道了，
Darasani wakijua mimi maisha yangu yote yatakuwa ni aibu.
我在学校
Basi mimi sitakugusa tena wala sitakusogelea.
他们，我
Niko chini ya miguu yako.
饶过我好不好？
Basi chukua hata hiyo. Chukua tu, chukua.
我答
Oya, sikia nikwambie, mimi nakuahidi. Unamaanisha nini?
是，
Utamwambia mtu?
嗯。
Sitamwambia mtu, wewe nenda.
谢谢。
Asante, asante. Basi sijui amemkabidhi kitu gani huyo, akakimbia. Oya tusepe. Washakamata jizi lao. Ila maisha bana ya shule haya. Mtu anakupa kesi unamdanganya kidogo tu, oya, tumekukamatia ushahidi wako tunao kwenye CCTV hapa. We, mtu anavyotetemeka. Ila kuna watu wanakuaga minunda, ikikataa imekataa. Chu Jingshu.
听他狡辩了，
Unajua yule anakudanganya.
乱的。
Hata story yake anayoiongea haifanani. Chu Jingshu akasema unajua kuna wakati mwingine unahitaji kujiingiza kwenye matatizo.
楚优宁，你说的道理我都懂，明白。
Chu Yuning, ninajua unachotaka kusema. Inawezekana wewe uelewi tu.
非 黑即白，
Wakati mwingine dunia haiko namna hiyo.
而我们有些人不得不生活在这片灰色的
Inabidi tuchaguage mazingira tunayohitaji kuyaishi.
黑白去。
Leo tukiamua kumshtaki yeye, kila mtu akajua. Huoni kama tutakuwa tumeharibu maisha yake?
好了，
Haya basi sawa, nimekuelewa. Wewe ndo uliyefanyiwa ubaya. Wewe umeamua kusamehe, basi mimi siingilii.
这件事情，
Akasema sikia nikwambie, hii tuifanye siri yetu mimi na wewe, tupinge.
知道了。
Haina noma, haina noma. Basi huwezi amini, walipinga. Jamaa akamvuta ile kimahaba ile, unajua tena ile. Unajua mchizi mpaka ameenda kumlipia deni nini. Ile ilikuwa ina maana yake. Lakini toto nacho kimwangalia jamaa kinamuona ni handsome hivi. Haya, leo ikawa siku nyingine tena.
哎，
Oya, nipe hiyo. Jamaa yuko busy anachora chora pale.
紧张
Chu Yuning. Mwambia vipi, hii ni kitu gani unachora?
你要是想跟我说什
Nafikiri baadaye nikimaliza utakuja kunishukuru baadaye. Kivipi sasa?
你的，算我欠你个人情。
Kwanza kuna kitu nakudai.
你能把那个监控录像给删了吗？
Unikubalie kwamba bado unatakiwa ufute ule mkanda, ushahidi uliokuwa kwenye ile CCTV.
你拍到了监控画面。
Wewe umesema kwamba Chu Yuning yupo, umesema kwamba yule mwanamke, yule binti yuko kwenye ile CCTV. Wewe unajua nilimuomba hiyo CCTV. Mbona unaingilia?
对呀，
Akamwambia au usikuta umetutrick tu wewe.
么，要骗过敌人，
Wakati mwingine kuna uongo ambao unaweza kukusaidia.
谁给你自己人？
Kwenye hiyo timu yako ni nani unashirikiana naye kudanganya hivyo?
到底来这找我干嘛？
Wewe ili kushajua ili iweje.
那
Haya, basi chukua, nimekurudishia pesa yako ambayo ulinilipia. Binti amepambana mpaka ile hela ameenda kuilipa. Hataki vitu vya bure.
吃的钱，
Haya, tufanye tu kama hiyo itakuwa ni pesa ya kula basi.
谁要？
Wewe, kwa nini unaendelea kufanya hivyo bana?
你不是要还我人情？
Si umesema kama unanidai, wewe si bado kuna unachonidai?
我的零
Akamrudishia ile pesa.
来管。
Kuanzia leo haya ndo atakayokuwa malipo yangu nimekupatia. Alafu akawa anasogea taratibu, anamsogelea mtoto wa kike. E bana, ni hatari. Sinema unaweza ukaiita Only You ama unaweza ukaiita Her Smile So Sweet. Tabasamu lake zuri sana. Tabasamu lake tamu. Umeona bwana. Sasa leo ni siku nyingine katika vipindi darasani. Xu Jingshu kasikia ameitwa.
你上午怎么没来上课？
Leo asubuhi hakuwa kwenye kipindi.
不是明知故，马老师已经，
Wewe unajua kwa nini? Mr. Ma alikuwa amejua kumbe kilichotokea. Kwa hiyo ni wewe umeenda kunishtakia eh? Akasema hapana, mimi si nilishakuahidi kwamba sitamwambia mtu yoyote.
现在老师们都知道了，
Unajua kama wanafunzi wote tayari wanajua.
我爸我妈也知道了，
Hadi wazazi wangu wameshajua. Na kesho nahamishwa hapa shuleni.
毁了。
Umeharibu maisha yangu. Yote ni kwa sababu yako.
我最讨厌
Mimi nilishakuahidi kwamba siwezi kumwambia mtu yoyote na sijamwambia mtu yoyote. Nitavujanjaje mimi ahadi yangu?
你为你自己的行为负责。
不是你说
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hukuwa wewe?
英 国的，
Basi itakuwa ni ule mpumbavu yule Chu Yuning. Bwana we, inaonekana zile story tayari zimeshazagaa. Jamani, kuiba sio kuzuri. Tuwakataza hata watoto wetu kwa shuleni na nini, usichukue kitu cha mtu, matokeo yake ndo hayo. Umeona bana eh? Matokeo yake ndo kama hayo. Saa hizi sasa mambo yameshakuwa mabaya na yeye mwenyewe binti anataka kuendelea kuwa pale, lakini kuna vitu haviko sawa.
要不要载你一程？
Vipi, tuendeshe baskeli kidogo? Hebu potea kwanza, umeniudhi sana.
我 是这么大，上午还对我毕恭毕
Nimefanyaje kwani? Mbona leo asubuhi hakuwa hivyo? Imekuwaje tu ghafla umebadilika?
女人变脸真的是比
Kuna mabadiliko gani tena yametokea katika moyo wako?
贫嘴，是你告诉老师，
Wewe acha kubadilisha topic. Wewe ni kitu gani ambacho tumekubaliana afu ukaenda tofauti?
说，
Hapana, mimi sijafanya chochote.
只有你和我知。
Ni mimi na wewe tu ndo tulikuwa tunajua kile kilichokuwa kinaendelea. Wewe kubali tu
你现在要为一个偷你钱，
kwamba mtu amekuibia wewe, lakini bado tena unanikasirikia mimi.
事情咎
Hivyo vitu viwili havifanani.
自取。
Cheni hii amepatwa na matatizo tayari.
明明说好了，
Mimi na wewe tulikubaliana jana tusije tukafanya chochote, na ukanipa kabisa ahadi yako.
答应了我，你我
We Chu Yoning, unajua mimi nakasirikaga sana mtu ambapo tunakubaliana kitu afu anakuja kunigeuka. Basi jamaa akaachwa yuko pale peke yake, mawazo mengi, stress za kutosha na nini, wameshaharibu sasa. Unajua tena ile walikubaliana vizuri mambo yao. Haya jamaa sasa sijui ni yeye kweli au ni nini, imekuwaje kwaje, sijui stories zimeshafika kwenye ofisi ya mwalimu wao.
你知道陈英？
Haya, tunaendelea mbele. Basi hapa marafiki wale walikuwa wanapiga story.
哼，居然敢偷你的，
Mimi hata sikujua kama ni yeye. Lakini bora tu alhamdulillah.
我是不会放过他的。
Yaani mimi kwanza ningejua kwamba ni yeye ningemkamata, hata nisingemsamehe.
必有可怜之处。
Lakini kweli ila hilo sio tatizo ambalo unaweza ukalifurahia mwenzako akilipata.
这件事情除
Sisi wawili tu ndo tulikuwa tunajua.
不是他，还能有
Chu Yoning lazima atakuwa ameenda kumwambia mwalimu. Huyu mwanafunzi Baishi akasema hapana, haiwezekani. Hawezi kufanya kitu kama hicho.
特地跑到办公室打小报
Yaani kabisa aende kuwa tena mbea, hapana, sio yeye.
吧？
Lazima kuna mtu mwingine pia atakuwa alikuwa anajua.
点肯定老
Na huenda sasa sijui atakuwa ni kutoka darasani kwetu.
点。
Manake watu nao wambea.
难道是我冤枉他了？
Usikute na mlaumu mtu ambaye hajinikosea. Binti akawa anajisemea mwenyewe. Haya, leo basi jamaa na hasira kama wamenuniana hivi. Kapewa mgongo mtu hapo leo. Hataki kuongea wala nini.
那说你这道题你会吗？
We Chu Yoning bwana. Acha kujifanya umenuna huko. Mimi nilikuwa nimekufikiria tu vibaya, kumbe sio wewe. Basi kijana aliposikia hivyo akafurahi.
没错。
Ah, safi. Kwa hiyo ushaniamini sio?
我错。那会不会啊？
Shakuamini.
不会。
Haya, sasa akawa anamuomba amsaidie mambo ya hisabati. Basi wakaanza kusaidiana pale darasani. Hii ndio historia ya mwanafunzi huyu, kijana huyu, binti mdogo huyu Chu Jinshu.
题啊，
Jinsi alivyojikuta anaanza kumpenda kijana huyu. Walianza kusaidiana hata katika mambo ya masomo. Kijana anamsaidia na nini, alafu anamwambia haya, hiyo hapo.
带进去。
Angalia hizi factor hizi unatakiwa uzigawanye hapa, uzitoe hapa. Mambo ya masomo.
听同学反映啊，
Nimepata taarifa kuna vitu vimewapata nyewe wawili.
之前把你俩安排在一起坐，
Na kweli mimi ndo nimewapanga mkae pamoja.
不然
Naona pia sio mbaya sana.
你们觉得？
Lakini vipi tukiwabadilisha madawati mkakaa tofauti? Mr. Ma, mimi nimekubali.
我
Jamaa akasema Mr. Ma, mimi sijakubali.
和徐同学在一块挺好，帮我 们分开坐。
Mimi napenda mimi na yeye tukae dawati moja. Ah, kwa nini unihamishe sasa? Utatutenganisha kwa nini Mr.
之前把你俩安排在提高
Ma? Nilitaka nyinyi wawili muweze kusaidiana katika mambo ya masomo.
呢，
Na sasa naona kabisa vitu haviendi ninavyofikiria.
还是给你们安
Sasa wewe mmoja wewe nitakutafutia dawati lako peke yako. Kwamba vitu haviendi vizuri kivipi?
高的特别显著，
Huoni kama anaanza kufanya vizuri hata katika masomo yake ya hisabati?
觉得挺合适的。
Mimi nafikiri sasa hivi ni vizuri nikiendelea kukaa naye.
排。那听说在衡中的时候呢，
Nimesikia ulipata A katika masomo yote na hata huko ulikotoka ulikuwa unafanya vizuri.
门门成绩都不及格。
Lakini inakuwa vipi kipindi hiki umepata C?
老实说啊，
Kuna mwalimu mmoja ameniambia yawezekana pengine katika vipindi vyake vyote darasani au vipindi vyote mnavyofundishwa wewe unalalaga.
课不是同桌吧？
老师，
Sasa itabidi nikutafutie mtu mwingine mkae pamoja. Labda ukikaa na huyu unalala tu.
同学 挺帮助我的，
Unajua kama Shu amekuwa akinisaidia sana.
提 上来的。
Nafikiri kwa kadri atakavyokuwa anaendelea kunisaidia nitafanya vizuri. Haya, ngoja nikuulize. Kama utaendelea kufanya vibaya, sintakuacha pale.
不及格，就
Kama ukipata A ya hisabati, mtaendelea kuwa pamoja katika lile dawati.
让你们继续同桌。
Umenielewa? Wakakubaliana sawa sawa.
你干嘛非要赖着我做同桌啊？
Kwa nini unang'ang'ania sana kukaa dawati moja na mimi wewe?
他比我还懒，还是
Kitu kilichokukwaza hapo ni kipi sasa?
换起来太麻烦了。
Mimi ningependa tu kuwa na company na wewe, ndio maana unaona nimeamua kukaa na wewe. Mambo yakaanza. Ni nini sasa unachonifanya kinachokufanya mpaka unanilegea?
条线上的这心。
Unajua mimi na wewe tuko kwenye timu moja. Lazima mimi na wewe tuongee lugha moja.
生 病啊你，我先
Hivyo umechanganyikiwa? Hebu niache huko. Bwana we, si akaputa mkono hivi. Kijana akajikuta ameenda kumwegemea. Sasa nafasi ni ndogo hata ya kupita. Wakajikuta ni kama wamesogeleana sana.
谁说？
Wewe Chujingisha?
请你吃早餐。
Ah, nimekuletea take away breakfast.
摆摊卖。
Wewe nawe umezidi. Mbona unaletea vitu vyote hivi? Sasa ameletewa vitu fulani vya kula vya Kichina. Breakfast ya asubuhi.
不吃早餐，数学成绩才。
Wewe ndo maana unakuaga unafeli kwenye hisabati. Kuna vitu hauli wewe.
数学课一般在上午，
Yaani masomo ya hisabati yanakushinda shinda tu.
肚子 又空又饿的，大脑反应迟钝，跟不上课程。
Usipofanya vizuri siku zote hivyo unafikiria itakuwaje?
这就是你的补习。
Kwa hiyo unataka unisaidieje sasa?
至于这些，接下来几个月，我们每天都必须要形影不离，
Inabidi mimi na wewe tuendelee kuwa karibu kwa miezi kadhaa ili niweze kukusaidia ufanye vizuri.
来补习一个。
有那个必要吗？
Hivi kweli tunahitajika kufanya hivyo? Sasa angalia, ilikuwa kidogo tu angeweza kugongwa na baskeli, mara kidogo kumvuta tena, binti akawa amemwagia sijui maji yale sijui maziwa.
怎么样？怎么样？啊？
Sasa wamejikuta wamesogeleana sana. Basi ni vituko tu kila mara, linatokea hili linatokea lile. Basi wakawa wametazamana hapo, mtazamaji, mbea Chu Jingshue. Unajua kuna wakati mwingine uage basi unajitahidi hata kubadilika. Yaani kila mara tu ni kunimwagia mwagia tu vitu. Sasa leo tena umenimwagia tena maziwa. Haya, hapa inakuwaje sasa uniform yangu utanisaidia kufua wewe? Basi wakawa wanaongea pale wapiga story na nini. Na kweli binti alijisikia goz goz kweli kweli. Sio kitu ambacho alitarajia kwamba kingetokea, ile ilikuwa kama bahati mbaya tu. Umeona mambo hayo? Basi jamaa akawa anaendelea kumsemesha pale, anamwambia usijali, nitakwenda kulisafisha shati langu mwenyewe. Basi tu tumekuwa tumeikamilisha namna hiyo, tamthilia yetu namna hiyo. Karibu sana mtazamaji, unaweza kutangaza na Michael Lukindo Mr Informer, ukaweka matangazo ya biashara yako hapo. Tumia nafasi hiyo, ni rahisi sana. Nitafute kwa namba za simu 0754 270 937 ama WhatsApp 0658 270 937. Yote hiyo basi itakusaidia kupata huduma nzuri kwa haraka na huduma ya uhakika na vile vile nafuu sana. Wasiliana na mimi kwa ajili ya kutangaza matangazo yako hapa, lakini vile vile basi usisahau ya kwamba mtazamaji unaweza pia kuwa karibu na mimi kwa njia nyingine ambazo ni pamoja na kuchati na mimi au kujiunga na mimi katika magrupu yangu ya WhatsApp. Karibu sana mtazamaji, tutaendelea mbele.